على الإحسان نجتمع ونروي أجمل العبر، ونقضي ساعة فيها نعيد تذكر الصور. على الإحسان
Naam, ndugu katika imani, hapa nilipo niko kwenye nyumba ya mjane wa nne, mama huyu hapa ambaye kwamba mnayemuona. Lililotufurahisha zaidi ni kwamba kwenye sisi kufika hapa, tukimuuliza alikuwa yuko kwenye mswala na swali na kumuomba Mola wake mlezi. Na hii ni changamoto kwetu sisi kufahamu ya kwamba tegemeo kubwa ni kwa Allah tabaraka wa taala, na yoyote waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, yoyote mwenye kutegemea kwa Allah tabaraka wa taala, basi Allah ndio mwenye kumtosha. Naye mama huyu kwa kuwa tawakuli yake na tegemeo lake lilikuwa kwa Allah tabaraka wa taala, hakutarajia siku ya leo kama atapata chakula, lakini waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, yoyote mwenye kumwogopa Allah tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala humpa matoko na njia wakati ana dhiki na shida, kisha humruzuku yeye kwa njia ambayo kwamba hata hakuitarajia. Mama kwenye kuswali kwa ajili ya Mungu ni takwa ya Mungu kwenye kumwogopa Allah tabaraka wa taala, na Mungu naye ni yule yule, uduuni astajib lakum, niombeni mimi nitawajibisha. Mama ilikuwa hana chakula, kaomba kwa Mola wake, mara sisi twaingia. Mwenyezi Mungu ambariki mama kama huyu, na Mwenyezi Mungu ambariki alioleta chakula kama hichi. Ndugu yangu, vyakula vimekwenda mahali stahiki na vyakula vimekwenda mahali ndipo. Kwa uwezo wake Mungu, kwa haya tulioshuhudia sote, utafaulu duniani na kesho akhera. Karibu sana mamangu.
Nashukuru kwa chakula hichi. Kwa hivyo namwomba mukakale salama salamini. Shukuru sana.
Shukrani sana. Ni mama toa shukrani yake baada ya kupawa chakula kama hichi. Sasa twaelekea sisi kwa mjane watano. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
تروينا كويت الخير يا عزا، لنا الرحمن يحميها، أمانتنا هي الينبوع.
Ndugu katika imani, nikiwa niko kwenye nyumba ya mjane, nyumba ya tano, nimekuja kumfikishia naye riziki kama hii iliyotoka kwa ndugu yetu mpenda kheri. Mwenyezi Mungu ambariki fi dunia wal akhirah. Hapa namkaribisha mama aweze kusema yale ambayo kwamba ataka kusema. Naam mama.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wageni wetu mmeingia hapa, na shukurani kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, manake nimekuwa sidhani kukuwa sahihi nitakuwa na mizigo kama hii. Nashukuru na Mungu azidi kumpa wema kwa imani na baraka za Mwenyezi Mungu, walhamdulillah.
Ni shukrani ya mama kwa kusema ya kwamba hakutarajia, hajaamini kwenye macho yake kwamba atapata riziki kama hii. Ni furaha hiyo kaihisi ndani ya moyo wake. Na miongoni mwa wema wa mwanadamu kuitenda ni furaha kwenye kuingiza katika kifua cha muumini mwenzake. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa tunaelekea kwa mjane wa sita.
وعاد بنا الزمان إلى وجوه كنا نعرفها، وعاد بنا الزمان إلى وجوه كنا نعرفها لفصل أو
Ndugu katika imani, hapa nilipo niko kwenye nyumba ya mjane, nyumba ya sita. Nimekuja hapa kumfikishia amana kama hii. Karibu mama.
Na asante na shukrani kubwa kwa vile mmenifikia mahali hapa nikiwa niko kati ya shida, lakini ninamwombea Mungu vile mlivyokuja, Mungu amsaidie na amuongoze mpaka mtakapofika huko salama. Mimi nitasema nina asante tena, Mungu amzidishie pale mlipotoa amzidishie 7 mara 70. Mimi na shukurani tena, ninamwombea uzima Namwombea uzima na mapato zaidi.
Asante sana. Ni mama huyo atoa dua yake kwa kupata riziki kama hii na amana kama hii, kwa kusema ya kwamba amwombee kila la kheri kwa yule aliyefanya khairati kama hii. Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Kila palipo na furaha Mwenyezi Mungu amzidishie furaha, na kila penye huzuni Mwenyezi Mungu amuondoshee huzuni kama hiyo, na kila penye ziada Mwenyezi Mungu ambariki kwenye ziada hiyo, na kila kwenye mapungufu Mwenyezi Mungu amtilie ziada. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Sasa twaenda kwa mjane wa saba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu katika imani, tukiwa tuko kwenye nyumba ya mjane, nyumba ya saba ama mjane wa saba, kuja kumfikishia amana kama hii. Karibu sana.
Asante, nashukuru. Mtu kama mimi sina mbele wala nyuma, Bwana ndiye huyo aliyeondoka tayari duniani. Kwa hivyo mimi nashukuru na hawa walioniletea hiki chakula, ninawaombea. Kwa hivyo langu zaidi ni shukrani njema. Leo ameniletea hivi, nawaombea wakapate, wabarikiwe sana huko huko kulikotoka hiki chakula, kutoke na zaidi, siku nyingine waniletee tena zaidi. Kwa hivyo mimi nashukuru sana. Zaidi yangu ni kuwaombea hawa waende kwa usalama, wakipata huko wapate zaidi ya hivi alivyopata. Ninasikia kushukuru.
Shukrani sana mama, ni shukrani ya mama kwa kushukuru chakula kama hichi alichopawa, na dua yake ni hiyo mlioisikia. Hapa tunapotoka twaelekea kwa mjane wa nane ama nyumba ya nane ya mjane. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد صرنا ودعوى الخير تهدينا، نزيل البؤس بالأمل ونمسحه بأيدينا، نزيل البؤس بالأمل.
Ndugu katika imani, hapa nilipo ni kwa nyumba ya mjane wa nane ama nyumba ya nane ya mjane. Hapa ndipo mahali anapojistiri na kuishi, na mjane kama huyu ana mtoto wake mnayemuona sehemu ya kule, mtoto ambaye kwamba ni mlemavu, hawezi kujifaa kwa kitu chochote. Mamake paka leo ndiye mwenye kumwangalia akiwa na ndugu zake wengineo ambao kwamba ni wadogo. Hapa tumemfikishia mama kama huyu, mjane kama huyu, amana kama hii. Mungu ambariki alofikisha na alotoa amana kama hii. Na mama, karibu sana.
Amina. Baba yetu uliye mbinguni, nakushukuru jinsi walivyokuja kwa kundola fwifu na mala Mlungu wabariki zinarotukuzwa ufalume wende mbinguni kwa mapenzi ya Mlungu.
Ni shukurani hiyo aloitoa mama kwa lugha ya Kikwao kwa kushukuru aloleta amana kama hii na aliotoa amana kama hii. Kwa hiyo hapa tulipofikia, tumefikia na kuelekea kwa mjane wa tisa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الينبوع بالأفضال تروينا، كويت الخير يا عزا.
Ndugu katika imani, hapa nilipo niko kwa mjane wa tisa ama nyumba ya tisa kwa mama Ajuza Kizere, huyo hapa tunayemwangalia. Hapa ndio yotengeza mboga zake cha yeye kuweza kujikimu kwa mchana kama huu na kwa wakati kama huu. Tumeweza kumfikishia amana kama hii, basi sasa hivi twampa naye kutoa neno lake la shukrani. Karibu sana mama.
Shukuru zipata msaada kwa Waislamu, Mulungu wabariki.
Khair inshallah. Ni mama huyo naye kutoa shukrani kusema kwamba shukuru sana kwa kupata chakula kutoka kwa ndugu zake Waislamu. Huyu ni mjane wa tisa. Sasa twaelekea kwa mjane wa 10. Ndugu katika imani, hapa nilipo ni nyumba ya mjane ya tisa, ya 10 na ya mwisho kwa siku yetu ya leo. Kwa wajane waliokusudiwa tumeweza kumfikishia amana kama hii. Hata naye tumpatie aweze kutoa neno la shukurani. Naam, karibu.
Haya,
Shukurani kwa kupata chichakurya chichi kwa Asilamu. Nashukurani sana kwa chakurya uzichochipata kwa Asilamu na memba.
Ya mama wa 10 kwenye kutoa kwa kusema ya kwamba ashukuru sana kupata chakula kwa ndugu zake Waislamu, chakula ambacho kwamba kitamsaidia chakula kama hichi. Hapa ni mwisho wa wajane 10 waliokusudiwa. Ilikuwa hajulikani nani nani wala nani nani, lakini kwa kuwa mwenye kutoa riziki ni Allah tabaraka wa taala, basi zikatoka ruzuku hizi kwa kuwafikia wajane 10 ambao kwamba mmewashuhudia kwenye video zetu. Mwenyezi Mungu ambariki aliofanya kheri kama hii, na Mwenyezi Mungu azidi kumpa moyo wa kuendelea kufanya kheri kama hii, na Allah tabaraka wa taala amlipe ujira wenye kufaa wa manufaa wenye kumnufaisha yeye hapa duniani na kesho akhera. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.